Niliomba hapa hapa kwenye kituo hiki hiki. Niliomba ili Mungu aisaidie Simba ifanyeje?
Ishinde.
Ishinde. Na bahati nzuri tumeshinda. Swala la kuingia makundi kwamba tumeingia kwa kwenda mbele, kwa kwenda nyuma, sisi hatujui. Tunachojua Simba ameingia nini? Makundi kama ilivyokuwa ada ya Simba kuingia.
Ila Yanga ulikuwa unawasema wamekutana na mpinzani mbovu. Afu wewe makundi, yani si tumeenda tu fresh, mtajua nyinyi.
Nakuja. Nakuja. Sisi tulichofurahi wana Simba.
Mmeenda.
Maana maneno yalikuwa ni mengi sana. Kwanza hata mpinzani tulikutana naye, tumekutana na mpinzani ambaye alikuwa strong. Tumeshinda, lakini tumeshinda ile kiuwezo ama mbinu za mwalimu. Mwalimu nilimuona kipindi cha kwanza mbinu alizoingia nazo, kipindi cha 45, kipindi cha pili na kipindi cha pili dakika 45, kitu alichofanya alinipa kitu kikubwa zaidi. Kumtoa mtu kama Kibu Denis na kuingiza viungo kwanza. Watu wengi walalamika sana jukwani. Kwa nini unamtoa mtu Kibu, alikuwa na nini? Kumbe alifanya sababu ya kiufundi na bahati mbaya ikatupa. Mimi nilichofurahi jana tukutana na kitu strong imetuimarisha wana Simba, hasa timu yetu. Maana timu yetu ina muda unavyozidi kwenda inazidi kuimarika, kwa maana timu yetu ina wachezaji wengi wageni, hata mwalimu ni mgeni. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda tunapata timu strong kama zile ndio zinatuimarisha zaidi. Sisi tumefurahi kuingia makundi, maana tutakutana na timu ambazo ziko strong ili tuweze kuitengeneza Simba yetu iwe bora zaidi.
Mjata.
Ndio basi.
Ukimsikia mchungaji na yeye ndio kama nilikuwa nasema.
Hofu imetawala.
Yaani kwa kuna hofu ndio maana anasema ni sisi tumeenda. Wakati anawazungumza Yanga alikuwa anawasema mpinzani mbovu. Yeye kwake anasema kikubwa tumeenda.
Ndio.
Kwa namna ambavyo game ilikuwa na mpinzani ambaye mlicheza naye, sisi ni mashabiki. Ukiona kwenye mitandao ya kijamii kama anavyozungumza mchungaji kwamba haikuwa ya kuvutia sana, lakini kikubwa matokeo yamepatikana.
Ni kweli.
Na imani iliyopo ni kwamba Simba kadri inavyoenda inazidi kuimarika.
Kuimarika.
Performance ya jana ilikuwa ni promising kwamba huko mbele timu itazidi kuwa bora zaidi na opponent team nasema mnacheza naye mgumu zaidi.
Kuna vitu ambavyo jana ukiangalia vinaweza vikakupa matumaini. Cha kwanza ni kitu kimoja. Upatikanaji wa magoli umeshaanza kupatikana. Kama tunakumbuka pamoja kati ya sehemu ambayo tulikuwa tunapata shida sana namna gani Simba kuweza kufunga magoli. Lakini ukiangalia mechi ya jana, tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Baada ya Al Ahli Tripoli kututangulia kufunga goli, hatimaye matumaini ya wale mashabiki ambao hawana mioyo mikakamavu unaona kabisa kwamba yalikuwa ni madogo. Lakini Simba baada ya kufunga goli walikuja walitulia, tukatengeneza nafasi, tukasawazisha goli na hatimaye tukaweza kupata magoli mengine mawili. Uzuri wake ni kwamba unapokuwa unaitengeneza timu Bwana Kasuga, halafu ikawa unapata matokeo ya kuridhisha, hii inakujengea mazingira mazuri ya kuitengeneza hiyo timu. Lakini kwa mfano unaitengeneza timu halafu umepata matokeo mabovu ambayo hayaridhishi, maana yake unarudi nyuma, kwa sababu upo uwezekano ukatolewa kwenye michuano kama hii ambayo ingekujengea mazingira ya kuijenga timu, lakini haupo kwenye hiyo michuano. Lakini sasa hivi haijalishi umeingia kwenye hatua ya makundi kwa aina gani ya mpira, ili mradi tu umeingia kwenye hatua ya makundi, utapata nafasi sasa ya kuitengeneza timu. Timu itakuwa chemistry nzuri, muunganiko utakuwa mzuri na hatimaye kuweza kufanya vizuri. Mimi matumaini yangu kwa Simba ni kitu kimoja. Sina hofu yoyote na taasisi ya Simba kama taasisi. Kwa sababu unapozungumzia taasisi, kuingia group stage sio story. Yaani unapozungumzia taasisi ya Simba, yaani kuingia hatua ya makundi kama taasisi sio story. Maana yake ni nini? Ni vitu vya kawaida. Lakini kinacho changamoto tunayokutana nayo ni aina ya timu sasa tuliokuwa nayo ambayo ndio tunapita kwenye hizo nyakati ngumu kidogo. Lakini hizo nyakati ngumu kuna wakati mwingine unaona kabisa kwamba kuna uimara unaonekana. Kwa mfano jana wakati naangalia kikosi kwanza nilistuka, kwa nini Kibu Denis kaanza? Sawa, nikarudi nyuma nikafikiria
Huyu Kibu ndo ilikuwa kama roho msimu uliopita. Leo mnashangaa.
Kasuga sasa hivi unapomuona Kibu ukamwona Fabrice Ngoma anaanza, lazima kidogo ufanyaje ustuke kutokana na aina ya wachezaji waliopo.
Ustuke.
Lakini nikarudi nyuma nikaangalia First 11 kule tulivyocheza, alikuwepo Balua winga mmoja, winga huku alikuwepo Mutare. Nikaona kabisa kwamba huku kuna Mutare, huku kuna Kibu. Nikaona kwamba kocha anataka zile nguvu za Kibu zitumike zaidi uwanjani kwa sababu utashambulia zaidi. Yote kwa yote, mimi naamini kabisa kwamba kitendo cha kuingia hatua ya makundi ndio njia sahihi ya sisi kutulia, kuijenga timu, hatimaye kuweza kupata timu iliyo nzuri. Matumaini yangu ni nini? Matumaini yangu ni kwamba Simba itafika wakati ile Simba ambayo tulikuwa tunaihitaji, ile Simba ambayo tulikuwa tunaililia, kutokana na vipaji vilivyopo ndani ya klabu ya Simba, kutokana na level ya umri miaka 23 mpaka 24, mimi naamini kabisa kwamba utapatikana muunganiko na hatimaye